Na salamu za heri njema, bado mwaka mpya ni mchanga. Karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, mie ni salama na mzima. Tupate taarifa kwa muktasari. Safari ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kuelekea Addis Ababa yazidi kuungwa mkono takriban mwezi mmoja kabla ya uchaguzi.
The candidature of Raila for the chairmanship of the African Union.
Wizara ya Elimu yaweka wazi mipango ya ufunguzi wa shule wiki ijayo.
This morning I discussed with the chair of the Kenya Primary School Heads Association, and he gave me assurance that as teachers they have already engaged and prepared themselves in various ways of dealing with challenges in every school.
Maafisa wa polisi wawakamata washukiwa wanane wa ujambazi kaunti ya Mombasa.
Criminals who have been arrested, they are the ones who have been terrorizing the members of public. And further to that, we managed to identify one of them who recently chopped off the left hand of a boda boda rider.
Na je, wafahamu jinsi kanisa la ABC limebadilisha wengi kukua na kuimarika kupitia uimbaji?
Kwanza kunakuwa na mashindano ya sub-pastorate ambao ni makanisa pastorate ambayo iko na makanisa 70 hivi.
Nami naye Priscilla Mwangi kwenye meza ya lugha ya ishara. Niite Sebastian Maria. Nambari yetu 0782705705. Longa nami nieleze ni wapo mtazama runinga ya Undugu. Kumbuka kwamba tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana kama Undugu TV Kenya. Taarifa nilizonazo siku ya leo ikiwemo taarifa ya Museveni kwamba Raila tosha AUC. Taarifa inaambatana na taarifa ufunguzi wa shule na majambazi wanaswa Mombasa. Karibu nikujuze taarifa ya Museveni ambapo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameunga mkono uteuzi wa Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika ambapo uchaguzi unatarajiwa kufanyika mwezi ujao mjini Addis Ababa, Ethiopia. Akizungumza wakati wa sherehe za kitamaduni za Piny Luo katika kaunti ya Siaya, Museveni amemlinganisha Odinga na Yohana Mbatizaji katika Biblia, akisisitiza kuwa ana imani na kiongozi huyo ataibuka mshindi. Mwenyeji wake Rais William Ruto akiunga mkono usemi huo, amesema ushindi wa Odinga ni ushindi wa bara zima la Afrika.
Uchaguzi wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC unapozidi kukaribia, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendelea kupokea uungaji katika safari yake ya kuelekea Addis Ababa kuiongoza tume hiyo. Leo hii Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameunga mkono uteuzi wa Odinga katika nafasi hiyo, akitumia mfano wa Yohana Mbatizaji katika Biblia. Amesema kiongozi huyo wa ODM ana tajriba, maarifa na uwezo mkubwa wa kuiongoza tume hiyo ili kuleta mabadiliko katika bara la Afrika.
We are supporting the candidature of Raila. For him, he can talk. He's like a preacher. He's like John the Baptist.
Akizungumza alipohudhuria makala ya nne ya sherehe za kitamaduni za Piny Luo katika kaunti ya Siaya, Museveni ameeleza kuwa sera zozote zitakazoletwa na Odinga iwapo atapata nafasi hiyo zinapaswa kuungwa mkono na maafisa wa serikali za mataifa yote. Mwenyeji wake Rais Ruto akisisitiza kuwa ushindi wa kiongozi huyo ni ushindi wa bara la Afrika.
He can do a lot of work, brainstorming there, thinking of solutions, liaising with external groups. Some programs can move ahead, some programs, shared programs, but the real decisive area of who can decide are you people, we, the senators, all these powerful people.
His proven track record as a Pan-African, as a foresighted uniting factor, is going to be of immense value To our region.
Sherehe hiyo iliyohudhuriwa vilevile na kinara huyo wa ODM, Waziri wa Nishati Opiyo Wandayi na Gavana wa Siaya James Orengo, ilitoa nafasi kwa viongozi hao kuzungumzia umuhimu wa umoja wa ushirikiano kati ya mataifa ya bara la Afrika katika kujikuza kibiashara katika sekta za kilimo na kitalii.
We Kenya and Uganda, we are brothers. We of course have the artificially created borders. These borders, we don't need to become impediments to cooperation and working together.
We must use the artificial boundaries that exist, not as roadblocks, but as stepping stones.
Rais Ruto akiendelea kupigia debe ushirikiano wake na kiongozi wa upinzani na kutangazia wenyeji wa eneo hilo la Nyanza baadhi ya faida ya ushirikiano huo.
Right there in Wichlum, we will be building a fish landing site at a cost of 100 million shillings to support the fishing community as part of taking this tradition and culture of fishing to the next level.
James Mwangi, Undugu TV.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba Wizara ya Elimu imewadhibitishia wazazi kuwa imechapisha na kusambaza vitabu milioni 9.9 kwa ajili ya kalenda mpya ya masomo itakayoanza Jumatatu ya tarehe 6 mwezi huu wa Januari mwaka 2025. Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang amesema kuwa maandalizi ya kutosha yamefanywa na kwamba asilimia 85 ya shule zote za msingi nchini zimepokea vitabu vinavyohitajika.
Huku wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini wakitarajia kurejea shuleni wiki ijayo, Wizara ya Elimu imewahakikishia wazazi kuwa kila kitu kishwari kwa ufunguzi wa shule. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang akisema tayari wizara imesambaza vitabu milioni 9.9 kwa ajili ya muhula utakaoanza juma lijalo.
This morning I discussed with the chair of the Kenya Primary School Heads Association, and he gave me assurance that as teachers, they have already engaged and prepared themselves in various ways of dealing with challenges in every school.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Kipsang amesema serikali imeweka mikakati kabambe na kwamba ni asilimia 15 ya shule nchini ndizo hazijapokea vitabu vinavyohitajika, japo akibaini kuwa serikali inajitahidi kuona kwamba zinapokea kabla ya wiki ijayo.
Books have been all printed, the 9.9 million textbooks, and by Monday all schools will have received their books. As I said, 85% of the schools already have their books. A few of the schools who are not having people to receive books started receiving today.
Kuhusu madarasa ya ziada kwa ajili ya masomo ya gredi ya 9, Kipsang amesema kuwa jumla madarasa 13,200 yamejengwa. Katibu huyo aidha amesema hazina ya CDF ina mchakato wake na ndiyo sababu kuu ya kucheleweshwa kwa ujenzi. Hata hivyo, amedokeza kuwa madarasa 3,100 yamejengwa na mengine 2,000 yako kwenye mchakato wa kuidhinishwa.
We are pushing CDF. For them, they have a different process in terms of approvals, in terms of the process that they go through before the start of the work. But to a very large extent, they have done quite some good work because almost 4,000 classrooms have been started already. Construction is ongoing.
Akizungumzia swala la uhaba wa walimu nchini, Kipsang amebaini kuwa tume ya kuwaajiri walimu TSC imeajiri walimu 20,000 wa mafunzo pamoja na walimu 46,000 wa mafunzo waliokuwa wamependekezwa kupewa kandarasi za kudumu.
On issues of teachers, as we are all aware, TSC already recruited another 20,000 intern teachers. And as we are all aware, the 46,000 intern teachers were converted to permanent and pensionable.
Ameelezea kuwa kuna walimu takriban 80,000 katika shule za msingi ambako kuna hitaji la walimu 100,000.
As we talk today, we have more than 80,000 teachers in our junior schools To be able to take care of our kids. We are aware that what we require is around 100, more than 140,000.
Na kuhusu marufuku ya shule 348 za bweni nchini, katibu huyo amesema kuwa wazazi wameshauriwa kutafuta shule mbadala kwa wanao.
Schools. And each school, all the schools, the 348 schools, each one of them was given a report to tell them what they needed to do. And our officers have been in their offices.
Naam, nikisalia katika kaunti ya Mombasa ni kwamba maafisa wa polisi jijini Mombasa wamewakamata washukiwa wanane wa ujambazi ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa jiji hilo. Kadhalika, polisi wamenasa silaha ikiwemo mapanga ambayo yamekuwa yakitumiwa na genge hilo kuwapora wenyeji mali yao kimabavu. Akizungumza na wanahabari akiwa Kiembeni, eneo bunge la Kisauni, kamanda wa polisi Peter Kimani ameonya magengi kuwa chuma chao kimotoni na kuwataka wajisalimishe. Kimani amekariri kuwa msako huo utaendelea na kuhakikisha wahalifu wote wametiwa mbaroni.
Criminals who have been arrested, they are the ones who have been terrorizing the members of public. And further to that, we managed to identify one of them who recently chopped off the left hand of a boda boda rider in the early morning hours when he was going to work. The other one who we've been able to identify is that these criminals are the same who last month towards Christmas, they accosted a tourist van that was coming to pick a member of staff, and they managed to rob them. This means that this is a major breakthrough for us. I want to give a warning to all criminals who are operating that this time round we are breaking the chain.
Na mnatoka katika kaunti ya Mombasa hadi kaunti ya Machakos ambapo naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amekanusha madai kuwa eneo la Konza liko katika kaunti ya Makueni na kusema kuwa liko katika kaunti ya Machakos. Mwangangi anadai kuwa gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. anatumiwa na serikali ya Kenya Kwanza kugawanya jamii ya Wakamba kwa kujaribu kumdanganya kuwa watampa rasilimali. Haya yanajiri ambapo mwakilishi wadi wa Kalama eneo la Machakos Boniface Maeke ameelekea mahakamani kupinga pendekezo hili.
Naibu gavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amekanusha madai kuwa mji wa kisasa wa Konza uko katika kaunti ya Makueni na kusema kuwa uko katika kaunti ya Machakos.
Machakos is not going to let a single inch of our land to anybody. Hiyo mkae mkijua. Na mimi langu ni ombi, Bwana Majority Leader. Mimi sitaki kupigana within Wiper. Lakini Makueni governor asifanye ile babake the late Mutula Kilonzo Senior hakufanya.
Mwangangi anadai kuwa gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. anatumiwa na serikali ya Kenya Kwanza kujaribu kumdanganya kuwa watampa rasilimali, akidokeza kuwa hii ni mbinu ya serikali ya Kenya Kwanza kujaribu kugawanya jamii ya Wakamba, jambo ambalo halitafaulu.
Sasa watu wetu, don't start war with Makueni. What I'm telling my governor and my brother in Makueni is please don't be used by Kenya Kwanza. Wakikwambia watakusaidia kupelekea Konza Makueni kuharibu kuleta siasa ama mgawanyiko Ukambani. Hatutaki hiyo. Because they started the first one, ikagonga mwamba. Hiyo ikagonga mwamba, it has not picked. Sasa wameleta hii watugonganishe na Makueni, ndio tuanze kugawana, ndio waone mahali wa kupitia. Hiyo we will not fall to that trap.
Haya yanajiri ambapo mwakilishi wadi wa Kalama kaunti ya Machakos Boniface Maeke ameelekea mahakamani kupinga mapendekezo ya kuhamisha rekodi za ardhi ya Konza kutoka Machakos hadi kaunti ya Makueni.
And administrative authority of our land remains where it belongs, within Machakos County. In this regard, I have taken the matter to court, and on behalf of the residents of Kalama Ward, I'll be challenging this decision. We went to court, and a court mention date has been set for January 26, 2024.
Where we will continue to push for a fair and just resolution to this issue. I want to challenge other leaders like our senator, Honorable Kavindu. Your silence is very loud on this matter. We've seen you fight for the hospitals, but we people of Kalama, we are asking, is your fight inclined on one side? We will continue to work towards a peaceful, lawful solution, and I have full confidence that together we will remain with and will emerge victoriously.
Hadi kufikia sasa hakuna kiongozi yeyote kutoka kaunti ya Makueni aliyejitokeza na kuzungumzia swala hilo. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na dakika ni 15 baada ya saa 2, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kwa Wakristo wote wa African Brotherhood Church na kanisa lote la Kristo kwa jumla, ningetaka kuchukua fursa hii kutuma salamu za mwaka mpya ili Bwana aweze kutukumbuka kwa mambo mengi na aweze kuwaonekania kwa mipango yake kama vile tunavyosoma Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba kila mwaka Mungu ako na mipango ya kila mtu na ako na mambo ya kumfanikisha kwa huo mwaka, yawe ni wakati unaofaa ama wakati usiofaa. Kwa hivyo kwa watu wote nawatakia heri ya mwaka mpya wa 2025. Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na dakika ni 19 baada ya pumziko fupi, nimerejea tena, tuandamane hadi kilele. Shehena inayoelekea nchini Sudan Kusini imekwama katika bandari ya Mombasa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Hali hii imesababisha msongamano bandarini na kuathiri usafirishaji wa shehena kutoka bandari ya Mombasa hadi Sudan Kusini. Katika kikao na wanahabari mjini Mombasa, mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji bidhaa nchini Roy Mwathi amelaumu hatua ya serikali ya Sudan Kusini kutaka kukusanya ushuru bandarini Mombasa kama chanzo cha mvutano huo unaosababisha wafanyabiashara kukadiria hasara ya mamilioni ya fedha.
Customs agents who secure the release of these containers from the shipping line are suffering because each container we are paying 2,000 for 20 feet, $2,000, 4,000, 5,000 per 40 feet. So when the time has expired to return the container, you begin to pay these demurrage charges. And our statement here is to inform the importers and their government in Southern Sudan that the agents in Mombasa will also begin to demand for payment of the demurrage in advance of releasing the containers from Mombasa, at least for 15 days, the period that we estimate that the goods will reach to Juba and come back.
It is high time for custom administration in Kenya to get involved and solve the problem. Now, when you have not exported the goods which you release with the shipping lines going to South Sudan, and you have not paid the demurrage as demanded by the shipping line, the shipping line would stop processing, releasing of other consignment belonging to other countries. So this whole idea, this stalemate, has a ripple effect affecting the economy.
Na shirika la Lions Club maduka makuu ya Kericho na Kipchimat pamoja na Wasamaria Wema wamewaleta pamoja watoto wa kurandaranda mitaani zaidi ya 100 katika mji wa Kericho ili kusherehekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Wamesema kuwa watoto hao wametupwa mitaani na kusahauliwa na jamii na kwamba ipo haja ya kukumbukwa. Kulingana na Wasamaria Wema, watoto wengi wa mitaani wana talanta mbalimbali na wanahitaji kutiwa moyo.
While others are celebrating New Year, we always want to be them to celebrate with them. So we are glad to be with them. We have given them what we contributed.
We are happy that we've fed the street children. We've given them hope that they have a good future. And we are still thinking on way forward to assist them.
Kuna watu wengi wanakula Christmas na wanakula tarehe 1 na hawajui kuna hata wengine hawajiwezi kusherekea. Kwa hivyo asante sana kwa kukumbuka kukula pamoja na hao waungwana.
Tunaweza omba hapa vijana wadogo tunalalaga pale kwa varanda na gunia. Unaona mambo kama hao wanalala kwa varanda pale na gunia. Unapata ameshikwa na pneumonia. Lakini kitambo tumpeleke hospitali huko hivi hatuhudumiwi hata, unaona. Anaambiwa ni aje anawekwa hapo ati anatibiwa. Ukiweza pata hata nafasi, ukipata hata blanketi hata kale kadogo hivi kama kameraruka, huyo atajibamba.
Na habari ya tanzia ni kwamba mtu mmoja amefariki huku wengine zaidi ya 7 wakijeruhiwa kwenye ajali iliyotokea katika barabara kuu ya Kerugoya kuelekea Kutus. Kulingana na afisa wa kukabiliana na mikasa kaunti ya Kirinyaga, John Kiama, gari la abiria lilianguka na kupatikana zaidi ya kilomita 7 kutoka mahali pa ajali. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali kuu ya Kerugoya huku polisi wakianzisha uchunguzi.
Tukiwa kwa ofisi tulisikia watu wakipiga nduru. Tukatokea tujue hii nduru ni ya nini. Alafu tulikuwa tunafikiria ni watu, kwa sababu tumepakana na hii mochari, ni watu wanapiga nduru huko huku mochari, watu wanalia. Alafu wakati tumekuja hapo kwa rami, tukaambiwa ni gari ambayo imehijackiwa na watu wanaenda kupiga nduru, hata mama mmoja ameruka. Sasa kwa sababu kazi yetu ni uokoaji, tukaenda sasa tuone kama tutaokoa hao watu. Alafu tukakuta huyu amekufa, tukaambiwa kuna mwingine hapo Kerugoya Boys ameruka. Na huyo tukaona ako hai, tukaita ambulance ikakuja ikamchukua.
Na inasemekana hiyo gari imeteremuka ikiwa inaangusha watu, ambapo imeenda kusimamia sijui ni huko KTI. Hii gari ambayo tunawapea heshima ni watu wa 4NT. Tunajua ni watu wanakuanga na nidhamu. Hatujui ni nini imefanyika, ambapo serikali wamefahamishwa na wameanza kuchukua ile hatua ambao ndio inatakikana.
Naam, afueni ya haraka kwa wote waliojeruhiwa na Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mwenda zake. Kanisa la ABC tangu lilipoanzishwa mwaka 1945 limekuwa katika mstari wa mbele kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu kupitia uimbaji na kuweza kuimarika na kuwavutia wengi. Leo tunakuletea makala yanayohusiana na uimbaji wa kanisa la ABC na jinsi limeweza kutangaza umaarufu wake kupitia uimbaji.
Maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko kifungu cha 16 mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni wito ulioitikwa na kanisa la Africa Brotherhood kuhubiri habari njema kupitia mbinu tofauti, moja ikiwa ni kupitia uimbaji. Kanisa la ABC tangia kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1945 limekuwa katika mstari wa kwanza kuhubiri habari njema kwa wengine kupitia uimbaji unaofanyika kila mwaka kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya kitaifa.
African Brotherhood Church ilipoanza mwaka wa 1945 ilikuwa na wito wa kuhubiri habari njema na pia kuangalia sehemu ambazo katika utamaduni wetu zimewekwa kando na makanisa ya mishonari yaliyoleta habari njema kwetu.
Sasa uimbaji katika kanisa hili umeimarika kwa kiwango cha juu sana, huku ukipelekea kila kanisa la ABC kuwa na nafasi ya kushiriki katika uimbaji huo ambao lengo kuu ni kuhubiri na kubadilisha maisha ya wengi.
Kwanza kunakuwa na mashindano ya sub-pastorate ambao ni makanisa pastorate ambayo iko na makanisa 70 hivi, na tuko na makanisa 1018 yote kwa pamoja. Na hiyo sehemu ya makanisa 70 wanashindana pamoja, wanahubiri, wanafanya hivyo hivyo kutoka grassroots mpaka huko juu.
Kufikia sasa mwaka 2024, kanisa la ABC limeweza kugawanyisha makanisa hayo na kuyaweka katika daraja tofauti kulingana na idadi ya waimbaji na uwezo wa kanisa. Daraja hizi kwa kimombo zikiwa ni super class, advanced class, upper special class, class A, class B, class C, class A special, battalion, cadet, folk au nyimbo za kitamaduni na deaf community inayohusisha walio na ulemavu.
Miaka ya 1990s tukapandisha vyeo mpaka daraja la upper special, tukawa na vikundi vitano: A, kikundi cha B, cha C, cha special na upper special. Miaka ya 20 tukapandisha tena, tukawa na vikundi vingine viwili, tukawa na advanced na super class. Na mwaka jana ndio kwa kupitia uongozi wa askofu wetu mkuu tukaongeza cadets, tukaongeza battalion, tukawa na kikundi kingine kinaitwa cha folk song.
Kama vile maandiko katika kitabu cha Zaburi wa 150 yanasema, msifuni Mungu kwa mlio wa tarumbeta, msifuni kwa zeze na kinubi, ngoma na kucheza, msifuni kwa firimbi na banjo, kwa kupiga matoazi ya sauti kubwa, kila kiumbe hai kimsifu Mwenyezi Mungu. Kwa sasa wengi ambao ni washiriki wa kanisa la ABC wameweza kukuza vipawa vyao na talanta, na wengine kupokea Yesu na kujiunga na kanisa hili kupitia uimbaji.
Kwa sababu maandiko yanasema nini? Mwimbieni Bwana na vyombo kama gitaa na chombo chochote ambacho kinatoa sauti kulingana na kitabu cha Zaburi.
Uimbaji katika kanisa la ABC umechangia kukua na kuimarika kwa kanisa hili, sio tu hapa nchini Kenya bali katika mataifa mengine ya Tanzania, Uganda, Kongo na hata Finland, na pia kuchangia ushirikiano wa kanisa hili na kujulikana kwa njia ya kipekee. Chini Ya uongozi wa askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, kanisa limeweza kuweka mikakati mwafaka ya kuhakikisha linafaulu katika uimbaji na kutangaza umaarufu wake katika makabila tofauti hapa nchini.
Waimbaji wengi wanaletwa kuja kuhubiri na kuja kushika the attention ya wale wamekuja kwa mkutano. Kwa hivyo uimbaji ndio uti wa mgongo wa kanisa letu.
Tamasha za muziki za mwaka 2022 zilifanyika katika shule ya upili ya wavulana ya Masii, kaunti ya Machakos. Za mwaka 2023 zilifanyika katika shule ya wavulana ya Kitui, kaunti ya Kitui, huku za mwaka huu wa 2024 zikichukua mkondo mwingine na kufanyika magharibi mwa Kenya, Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, shule ya msingi ya The Hill School.
Nikuteue mimi uwe mtumishi wangu Bwana.
Tamasha hizi hufanyika kila mwaka na huchukua kipindi cha siku 2, ambapo siku ya kwanza waimbaji tofauti hushindana kulingana na daraja zao, na siku ya pili huwa na ibada kubwa, na baadaye kukamilisha mashindano hayo na kutangaza washindi kama njia moja ya kuipa changamoto kila kanisa kujikakamua katika uimbaji huo. Kanisa la ABC kupitia Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki, maaskofu, viongozi wachungaji, kamati ya muziki lina maono ya kuanzisha kitengo cha utengenezaji wa muziki katika kituo cha runinga ya Undugu ili kuzidi kuhubiri habari njema ambayo ndio lengo kuu la uimbaji katika kanisa hili. Caro Christopher, Undugu TV.
Asante kwa kutazama runinga ya Undugu. Nimekuwa wako Sebastian Maria naye Priscilla Mwangi kwenye meza ya lugha ya ishara, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.